Usikii mazee Gachagua ameendelea kusema that kuna ma CS wawili wenye ni madrug barons. Na kitu mimi nashangaa ni kama Gachagua ako na hii information, si ma DCI wamshtue bana aende aseme ni huyu na huyu wachujwe ama namna gani? But si pia mazee kama Kenyans ukiniuliza ni kama watu kwangi tuseme agitated enough. Juu itakuwaje kukuwe kuna ma CS wawili wenye ni madrug barons, na kulingana vile Gachagua anasema anawajua, so pia Wakenya mazee inafaa kukuwa wanawajua we ni akina nani hao. Sasa unasikia Gachagua anasema aje that itakuwa ni ngumu sana for hii serikali kupigana mambo ya mihadarati simply because kuna ma CS wawili wenye ni madrug barons. Kwanza usikii Gachagua anasema so nakumbuka time alikuanga kwa gava nini, yeye na wife kwake mama boys walikuanga wanapiganianga ile mavijana ile, wanasema lazima watu waache kuwa wanatumianga mihadarati, lazima watu wakae wakiwa sober. In fact kwanza Gachagua alikuanga anasemanga that hizi pombe kwanza anazitanga hizi pombe haramu, illicit brew, hizo ndio zilikuwa zimefanya mpaka wazee wamepotea. Ati time yenye sasa Gachagua alitoka walizirudisha ile tu deliberate ati because wanataka kumaliza region ya huko hivyo pande za Mount Kenya na hizo vitu za mihadarati. Noma. Mpaka Gachagua alikuwa anasema ati sasa time alikuwa kwa gava, mabwana walirudi home, mabibi siku hizi ni kufurahia tu. Na ni ukweli juu hata hiyo time kwangu unaonanga mabibi wengi wakikujanga ku complain. Na kumbuka zile news fulani zilikuwa zinatokanga Mount Kenya wanasema oh, huku wazee hawafanyi kitu, haisimami, haigurumi, he uanga ni mbaya. Sasa ama unaona Gachagua si anafaa aseme majina tuwajue, ama nyinyi mnaona aje? Anafaa chore juu najua mazee mambo ya madrugs ni ngori. Juu Gachagua anasema that sasa saa hizi ma youth wote wameachwa kwa mikono za Mungu. Like ni noma hiyo design. Nyinyi mna feel aje?